Kabla ya dua anasema la amanna bishababi, usiuamini ujana. Wa kam bishababi, wangapi vijana kad sabaka alaihim maut.
Hivyo ni vilio vya simanzi na masikitiko vya watoto na ndugu wa marehemu Khadija Sudi Hamadi ambaye anadaiwa kufariki kwa kupigwa na mume wake tarehe 13 Machi na kufukiwa na tarehe 21 mwezi huu, ndipo alipotiwa mbaroni Jumbe Saidi Almasi mwenye umri wa miaka 70 kwa tuhuma za mauaji ya mke wake huyo. Mawio iliripoti taarifa hii, na leo tumezungumza na mmoja wa ndugu wa marehemu ambaye ametoka mkoa wa Arusha na kuja Mafia kwa ajili ya kuzuru kaburi la ndugu yao pamoja na kueleza jinsi walivyoipokea taarifa ya msiba wa ndugu yao.
Mimi nilipokea tarehe 21, ilikuwa ni saa 5 asubuhi, ambapo mke wangu alipigiwa simu na mtendaji. Mimi nakaa Arusha na familia yangu. Mtendaji alinipigia simu, alipiga simu kwa mke wangu saa 5. Baada ya kumpigia simu mke wangu saa 5, sasa mimi niko nje, nikapewa taarifa kwamba huku mkeo hali yake sio nzuri. Baada ya kurudi ndani nimemkuta situation yani hayuko sawa na analia. Baada ya kumuuliza nini shida, ananiambia mama amekufa. Mama amekufa, hizo taarifa umezipata wapi? Akaniambia shika simu hii. Kushika simu nikawasiliana naye, nikajitambulisha kwa mimi Hasani ni askari polisi mkoa wa Arusha. Akajitambulisha naye ni mtendaji Mafia. Nikamuuliza situation hii ilikuwaje? Akaniambia bwana, tumekuta mwili mazingira ambapo walikuwa wanakaa upo, lakini kwa maelezo ya mzee alikuwa kama anaweweseka hivi kwenye kutoa taarifa, mtu ambaye ajielewe, ajitambue. Lakini baada ya kumuoji vizuri, wakaja naye hadi hapa kwake, mazingira kwake, baada ya kukaa naye na kuzungumza naye kwa uzuri, ikaonekana kama anasema hayo ndo mazingira ambayo nilikuwa nimemzika nani, mke wangu hapo kwake uani. Basi kwa taratibu zilizofuata wakawasiliana na polisi, polisi wakaenda kuomba kibali kwa ajili ya kuweza kufukua, kujiridhisha, je, ni kweli? Na ni kweli wakajiridhisha, ni kweli ni mwili waliokuta, ni kweli wakafanya vipimo vyao, ikathibitika ni kweli kwamba ni mama yetu. Kifupi taarifa yani tumezipokea ni vibaya sana, kwa sababu leo zinatuuma, kwa sababu alikuwa kama ni mlezi kwetu. Yani ni zaidi ya mlezi kwetu sisi, katulea. Yani hata nashindwa hata nisemeje, kwa sababu amekuwa ni zaidi ya mama bora. Tunashukuru sana. Tunashukuru tumefika eneo la tukio leo, tumeshazika. Tunasema sijui hata nisemeje, sijui tunasema kuzika, tunasema kuzuru. Maana kama kuzika wameshazika, kuzuru. Kwa hiyo tunashukuru tuko hapa na sisi, inshallah Mungu akipenda kesho tunaweza tukarudi makwetu. Jina naitwa Hasani. Tumekuja hapa Mafia kwenye tukio la mamangu mkwe kuuawa. Na cha msingi nachoweza kusema tunashukuru tumepokelewa mazingira toka siku ambayo tumefika. Tunashukuru tumepokelewa. Kuja mimi na familia yangu pamoja na mama yetu mdogo. Tumekuja watu wa timu ya watu watano. Tunashukuru tumefika Mafia, tumepokelewa na wananchi wa Mafia, tukapewa hifadhi. Baada ya kupewa hifadhi tukakaa vikao na uongozi wa kijiji, tukazungumza nao. Baada ya kuzungumza nao, hii leo tukawa tuna dua asubuhi saa 2. Baada ya kumaliza dua tukaja eneo la tukio ambayo mama amezikwa, tukaliona kwenye nyumba ambako ilikuwa imefanyika hilo tukio, tumeiona, tumeona mazingira. Tunashukuru watu wanazidi kumiminika. Ni naweza nikasema ni kitu ambacho hatujategemea kwa wananchi wa Mafia kujitokeza kwa pamoja na sisi. Tunashukuru sana na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki, tuko pamoja. Inshallah Mafia kumeshakuwa kama nyumbani kwa sababu mama yetu ndo ameshazikwa hapo.
Sina maneno mengi sana, niwashukuru uongozi mzima, nashukuru sana.
Baadhi ya viongozi wa kata ya Kiegeani ambapo ndipo tukio lilipotokea nao wametoa pole kwa familia.
Tukio la kuuawa kwa yule mama wiki moja iliyopita, kufuatia kufika kwa familia ya mfiwa, watoto wawili wa marehemu wa kike, waume zao wawili pamoja na mama mdogo ambaye ni dada wa marehemu. Tunashirikiana nao katika maombolezo haya, na mimi binafsi nachukua nafasi hii kuwashukuru sana wananchi wa Utende kwa ushirikiano wao waliowapa hawa wafiwa. Kwa kweli ni kitu cha kutia moyo. Niwaombe tu wananchi wa Utende tuendelee kuwa na ushirikiano kama hivi, na hasa pale yanapotokea matukio makubwa kama haya. Ndugu zetu wafiwa, msijisikie kwamba jambo hili la kwenu peke yenu. Hapana, jambo hili ni letu sisi sote wananchi wa Kiegeani, hasa katika maeneo haya ya Utende. Tunakupeni pole sana, lakini pia tunajipa pole sisi wenyewe kwa kufiwa na mzee wetu huyu katika kifo ambacho cha kusikitisha. Niseme tu nikutakieni kila laheri, mrudi nyumbani salama na mtufikishie salamu zetu kwamba sisi wananchi wa Kiegeani hasa Utende, msiba huu si wa kwao peke yao, ni msiba wetu sote.
Kwa ni swala hili zima la tukio. Kweli tukawapokea, tukawapa malazi, tukawashughulikia. Siku ya pili yake wakaja timu nyingine, jumla ya timu yao ya watu watano, na wakaja tukawashughulikia. Hatimaye leo hii ndo tuko katika viwanja vile vile vya tukio, vile viwanja ambao kuwaonyesha marehemu eneo alilositiriwa mzazi wao na kuonyesha ile nyumba ambayo aliyokuwa anaishi na kuangalia vitu vile ambavyo kama nguo kama nini ambao kweli ni za kwao. Alafu la pili kujua kwamba watazichukua hizi nguo zile ambazo za mzazi wao. Ndio sasa hivi hapa tupo. Kwa hiyo kinachoendelea sasa baada ya kutoka hapa, baada ya kushaona kaburi, tumeshaliombea dua, sasa hivi wanaangalia ndani vitu vya mzazi wao. Tukitoka hapo tutakwenda ofisi ya kijiji Kiegeani na ofisi ya kata ili kwenda kuingiza katika kitabu cha wageni, na sisi kama kata kijiji kuchukua details zetu. Baada ya hapo tutawapeleka kwa mkuu wa wilaya, kumpelekea taarifa mkuu wa wilaya na wao kuwaona na kuwapa rambirambi pole zao. Halafu la pili tutapitia ofisi ya mbunge. Baada ya hapo tutakwenda kituo cha polisi ambao ndio yule mtuhumiwa yuko kule, na wao kuna baadhi ya vielelezo kule watakuwa wanavihitaji ili kama vielelezo vya mzazi wao. Baada ya hapo nafikiri kama Mungu atapenda, hatua hizi zitamalizika mapema, watasafiri usiku kurudi kwao. Wengine wanatoka Arusha, wengine wanatoka Dar es Salaam, wengine wanatoka Tanga. Kwa hiyo watakuwa wanarudi katika shughuli zao za kila siku. Kutoa wito kwa wananchi wote kwamba litakapotokea mzozo ndani ya nyumba, mmeshindwa kuelewana, basi uongozi, narudia tena kusema uongozi upo, twende kwa viongozi wetu, watatusaidia. Tusiliache likafika mpaka hatua kubwa kama hii. Sasa hivi kuna hasara mbili, kuna hasara kumkosa mama, kuna hasara kumkosa baba. Sasa hivi baba anatumikia taifa, alafu baadaye kwa Mwenyezi Mungu atakwenda kujibu. Kwa hiyo haya na kuombeni tuwe pamoja.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sote ni wa Mungu na kwake tutarejea. Mimi ni Hadija Waziri na hii ni Haswa TV.